Zaidi ya walimu 70 wametiwa mbaroni tangu mtihani wa kitaifa wa KCSE kuanza mwaka jana, na zaidi ya shule 20 zinachunguza kwa kuwasaidia wanafunzi hao kuiba mtihani. NTV imebaini kuwa wizi wa mitihani umekithiri kwa mitihani ya mchana, huku walimu 7 kutoka shule 3 katika kaunti ya Nandi wakikamatwa Ijumaa kwa kusambaza mtihani kupitia mtandao ya kijamii. Jinsi mwanahabari wetu Bridget Ngana anavyoarifu.
Walimu hao wasimamizi wa mitihani walikamatwa katika shule za upili ya Samoei, Lelwak na Kamimei kwa madai walikuwa wanasambaza mitihani kupitia mitandao ya kijamii, kulingana na mkuu wa ujasusi kaunti ya Nandi.
These phones were used to photograph the examination materials, and then the examination materials circulated on social media. But what they did not know that we always detect it immediately and we take action as required by the law.
We want to have results with integrity. Yenye mtoto wetu akipita form 4, hata akienda Amerika, anaingia hizo mashule za huko bila maneno. Sisi tuko hapa kuchunga hiyo mtihani, tusiende kwenda kukoroga ati mnaonyesha mnadanganya na mnadanganya tena wazazi. Ati tumepata paper ya English, tumepata paper ya biology, uongo mtupu.
Mwaka uliopita, KNEC ilikataa kutoa matokeo ya wanafunzi wa shule ya upili ya Samoei kwa madai ya wizi wa mitihani. Kisa hiki kikitokea siku moja baada ya mtu mmoja kukamatwa kaunti ya Nakuru kwa madai ya kusambaza mitihani ya KCSE kupitia mtandao wa Telegram. Huku ikisalia wiki moja mtihani wa kitaifa wa KCSE kukamilika, NTV imebaini kuwa zaidi ya walimu 70 wamekamatwa tangu mtihani wa KCSE kuanza mwezi Oktoba. Wizara ya Elimu ikisema wizi wa mitihani inahusu wakuu wa shule, walimu, wasimamizi wa mitihani, wafanyikazi wengine shuleni na hata wazazi, na inafanyika kupitia mitandao ya kijamii na mbinu nyinginezo shuleni. Pia imebainika kuwa shinikizo kwa wakuu wa shule hizi kuleta matokeo bora inachangia kwa wizi wa mitihani, kwani matokeo hayo yatatathmini nyongeza ya madaraka na mishahara kwa wakuu wa shule. Visa vya wizi wa mitihani ya kitaifa imekuwa donda sugu kwa KNEC kwa miaka na mikaka. Mwaka huu KNEC ikitumia mamlaka ya mawasiliano nchini kujaribu kudhibiti matumizi ya Telegram. Telegram ni mtandao ya kijamii ambayo imekisiwa kutumika kusambaza mitihani hii kwa wanafunzi. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.